Namna hivi nilivyokaa, angalia dada, hivi Musa akafanya karaka, kwa Kiarabu tunaita rukuu. Tunaangalia kusujudu maana yake nini? Ehe, akainamisha, hii ndio kichwa, akainamisha kichwa chake, hii ndio nchi.
Akainamisha kichwa chake hata nchi, akasujudu.
Patie microphone. Kumbe kusujudu ni kuinamisha kichwa hata wapi? Hiyo microphone inafanya wewe mpatie betri hapa. Hebu Waislamu tusonge kidogo hivi. Tupige step tafadhali. Hiyo mic inafanya kazi.
Inafanya
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa yako mpaka wapi?
kwa mchanga.
Asante. Na wewe Mkristo tumeambiwa yeyote anayeshika maneno ya kitabu hicho cha Biblia amsujudie nani?
Mungu.
Kumbe watu wote wanaofuata Biblia wao wanapeleka kichwa yao mpaka wapi? Hiyo microphone inafanya
Inafanya.
ama niibadilishe? Tunaambiwa wanaofuata Biblia wote wao wanapeleka kichwa yao wapi?
Hata Waisraeli walifanya hivyo.
Eh?
Waisraeli pia walifanya 7:3.
Ndio nakupeleka polepole dada, kwa sababu sasa hasa mpaka kutoa microphone haizungumzi. Hiyo microphone tutaweka betri mpya. Waislamu wana pesa, wataleta, tutaweka betri mpya. Patia dada nimalizane naye. Kumbe wanaofuata Biblia wanafaa wamsujudie nani?
Mwenzake ametoroka.
Wenzake ndio huyo ameingia mitini. Usiingie mitini kaka, nilikuwa natamani sana nikuone wewe, nasikia sijui uko na hoja. Hebu hao vijana warudi hapa nyuma. Bwana mtamani sana huyu anaondoka, lakini niko tu. Huyu mwingine ndio namhitaji sana, naona anaongea sana. We dada, una la kusema?
Na ngoja nifundishe.
Basi ni saa kufundisha. Tunaambiwa yeyote anayefuata maneno ya Biblia amsujudie Mungu, maana yake apeleke uso wake chini. Tuulize Qur'ani, ukipeleka uso chini na unafuata Biblia utakuwa nani? Qur'ani 3:113.
Sura ya 3:113
Qur'ani safiri za nyanja.
inasema hivi 113,
Naam. 3:113.
Bismillahirrahmanirrahim, inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam. Chacha.
Inasema waliopewa kitabu si wote sawa katika hao waliopewa kitabu, wamo watu waliotengenea,
Wao. Naam. Kuna watu waliotengenea
wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku na pia wanasujudu,
nyakati na pia sikiza, na pia wanasujudu. Na Biblia imesema mtu yote anashika maneno ya Biblia asujudu, na tunaambiwa pia hawa watu wanasujudu, maana yake yani
yani wamesilimu.
patie microphone. Kumbe Biblia inakuambia usujudu,
Isujudu.
na kusujudu maana yake usili.
Kuomba
Tunaambiwa ukiomba hivyo maana yake umekuwa Muislamu.
kulingana na nini?
Kulingana na Biblia na kulingana na Qur'an.
Qurani peke yake.
Ndio hivyo dada, tunakuambia ukweli ni ima ukatae ama ukubali, kwa sababu hakuna Mkristo anaamini Biblia. Lao ungekuwa unaamini Biblia ungeamini, ungefuata, lakini wewe you are just innocent, you don't believe in the Bible. Hakuna, there is no any single Christianity who believe in the Bible. Hakuna, huwezi mpata, kwa sababu wewe Biblia ikisema unakataa. Biblia inasema usujudu, wewe unasema hiyo ni ya Waislamu. Bi maana Biblia ni kitabu ya Waislamu, nyinyi hamna kitabu. Alipata eh? Patie huyu ameongea sana.